Aliyekuwa afisa wa mawasiliano katika tume ya ardhi aliyeuawa Jennifer Wambua amezikwa hii leo, huku hisia kali na majonzi zikitanda kwenye mazishi yake yaliyoandaliwa nyumbani kwake kaunti ya Machakos. Wengi ambao walifanya kazi naye katika tume ya ardhi sawia na viongozi kutoka kaunti ya Machakos wameshinikiza idara ya DCI kuharakisha uchunguzi wa kifo chake, wakisema kilikuwa cha unyama. Jennifer alifariki tarehe 15 mwezi huu, wakati ambapo alitarajiwa kufika mahakamani kutoa ushahidi katika kesi ambayo maafisa kadhaa wa kisiasa na serikalini wameshtakiwa kulaghai serikali mamilioni ya pesa. Uchunguzi wa maiti ulionyesha kuwa Jennifer aliteswa sana kabla ya kifo chake na alifariki kwa kunyongwa.
Understand that the tribute for Maf ni hapo toboa bila nguo.
As NSC, we are committed to ensuring that the truth is unearthed and justice is delivered.
Human beings, please. We can't be this unfair. This is so unfair. Why do you have to kill a woman in that manner? It's not fair.
Her courage and her truthfulness may have even caused her death. I think this is an assassination. Unajua sisi kama binadamu labda hatujui ni nani alifanya hiyo, lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe anaona wale walimuua.